Mimi nimesoma chuo kinaitwa UOI, University of Iringa, Tumaini maarufu kwa watu ambao wanajua, kipo Iringa pale, au sio? Lakini story kuhusu mimi ni kwamba cheti changu cha chuo sijawahi kwenda kukichukua. Unaelewa? Yaani nilivyo graduate, nilivyomaliza tu, mambo sijui kwenda kuchukua transcript, sijui cheti nini nini. Nisiwaambie uongo, mimi sijawahi hadi leo hii kipo Iringa Tumaini. Na wanipigiaga simu nikachukue nikipata time, kwa sababu Silent Ocean tunapita mikoa mingi kwenye vyuo mbalimbali. I think naweza nikaenda nikakichukue wafurahi. Kwa unajua kwa nini wafurahi? Kwa sababu mimi nimeajiriwa Crown, nimefanya kazi media nyingi kubwa kabla ya Crown, kwa sababu Crown ni mpya, kila mtu anajua, si ndio? So before Crown nimekuwa media nyingine kubwa nyingi, lakini sijawahi kwenda na cheti changu kuomba kazi. Unaelewa? Ni talent yangu tu, Mungu alichonibariki ndio kilikuwa kinawaconvince, wananiita wao. 2016 njoo hapa tuongee. Kwa hiyo natoka media nyingine naenda kuongea pale, nikiangalia figures deal, nikiona ni advantage kwangu na sign, naondoka kule. Sio, umeelewa? Kwa hiyo talent yangu ndio imenifanya mimi leo nimekuja hapa naongea na nyie ndugu zangu. Maana yake ni kwamba haitakiwi tuache kusoma tunachokisomea. Ila ninachoamini ni kwamba dunia ya nje ni tofauti na dunia ya chuo. Unaweza kuwa na cheti chako kizuri, una GPA pale A class, lakini mwisho wa siku usipate kazi. Si unajua hilo? Lakini unaweza kuwa na talent yako, hiyo talent yako ikakusaidia, cheti kikakaa ndani, ukatumia talent yako, kwa sababu talent ni office. Yani ukiwa na talent yako wewe mwenyewe ndio office, you are the CEO, utaamua talent yako iwe na hadhi gani, nyota 5, 3, 2 au 1, si ndio? So point yangu ni kwamba kama una talent usikae nyuma, show up your talent, onesha kipaji chako, kwa sababu kipaji chako kinaweza kukupa maisha, alafu baadaye kile cheti chako sasa kikawa kina thamani kubwa sana, kwa sababu unaenda pale una talent yako, watu wanajua unafanya nini, unajiweza. Kwa hata cheti chako ukienda pale mkiwa mna bargain figures, itabidi wafuate wewe unachokitaka kwa sababu wanakuhitaji, si ndio? So talent ni kitu cha muhimu sana.
2025 hakuna kusahau.